Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare kipindi changu. Itakuwa vizuri sana. Ndio maana siku zote nakukumbusha wewe mgeni usiondoke bila kubonyeza hiyo alama. Lakini pia hata kama ni mwenyeji na bado haujabonyeza alama neno subscribe, basi ni vyema kama utabonyeza neno subscribe. Lakini kwa nini ufanye hivyo? Itakuwa inakupa urahisi wa kupata vipindi vyangu na taarifa tu pale ambapo nitakuwa nikiviweka vipindi vyangu. Usikose vipindi vyangu, siku zote nakwambia ninaleta mambo mazuri. Sasa unayakosaje mambo mazuri akati tayari umeshakaribia kuwa mwanafamilia wangu? Karibuni sana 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 katika kipindi changu, katika vipindi vyangu. Leo tena nimekuja na mada nyingine. Ninaenda kukufundisha kazi asilia za ndizi. Ndizi na ni yake. Kwa hiyo hapa nitakuelekeza ndizi na majani yake vinavyofanya kazi kiasilia. Ukinisikiliza vizuri basi utaweza kujua nini nachokwenda kumaanisha. Mpendwa wangu, ndizi kiasili ni nzuri sana endapo utakuwa umepanda karibu na nyumba yako. Kwa nini upande ndizi karibu na nyumba yako? Ndizi zina kazi asili ya ulinzi, zina kazi asili ya kulinda. Kwa hiyo endapo utapanda ndizi karibu na nyumba yako, basi utakuwa unajilinda mwenyewe wewe na familia yako ambayo ipo karibu na hayo hilo zao la ndizi. Hiyo ni kitu cha kwanza na unapaswa kuelewa hivyo. Kwa hiyo kama umepanda ndizi kwako, basi wewe ni mjanja sana, na labda ulikuwepo hujui, siku ya leo umejua kwamba kupanda ndizi basi ni ulinzi. Kwa wale ambao wanajua basi watashangaa kwa kuwa leo nimewapa siri hii, kwa nini watu wengi wanapenda kupanda ndizi. Kwa wanaojua basi wanafaidika sana na hichi kitu, ni ulinzi mkubwa sana. Kwa wale ambao wamezipanda, basi kama ulikuwa hujui, ndio hujue leo kwamba unajipa ulinzi, ulinzi wa vitu vibaya, ulinzi majicho ya husda, ulinzi wa vitu vya kiroho. Ndizi zinalinda nyumba, ndizi zinalinda eneo ambalo upo au zipo. Lakini kitu cha pili kuhusu ndizi, basi ndizi kwa wanaume. Zamani kuna makabila ambayo wanawake walikuwa hawazitumii ndizi kabisa. Waliokuwa wanatumia ndizi walikuwa ni wanaume. Inasaidia kuongeza nguvu kwa mwanaume. Kwa hiyo walikuwa wanatumia wanaume tu, na ilikuwa ni nguvu ya asili ambayo wanaipata kupitia au kwa kutumia hizo ndizi. Ndio maana zamani kuna baadhi ya makabila wanaume tu ndio walikuwa wakitumia ndizi. Lakini sasa kwa upana sasa wa ndizi, kazi nyingine ambayo inatumika kiasilia zaidi. Kwa hiki kitu ambacho naenda kufundisha, lazima mpendwa wangu uwe ni mtu ambaye unajishughulisha, ndipo utaweza kwenda kuyatumia haya majani. Nitaenda kukufundisha kutumia haya majani kwa kazi mbalimbali. Ukichukua majani na kuweka katika waleti yako au pochi yako kwa mwanamke, yataenda kukusaidia kwa mwanamke, kwa mwanaume, yataenda kukusaidia kuleta mvuto wa utajiri. Basi kama ulikuwa hujui hichi kitu, leo sasa nimekuja kukwambia kwamba fanya kitu hiki, utaenda kuvutia utajiri kwako. Lakini huo utajiri sasa hauji tu kwa kuwa eti utachukua majani ya ndizi na utaenda kuweka kwenye wallet yako au pochi yako au mkoba wako, alafu usifanye kazi. Jamani, utajiri hauwezi kukufuata kwa namna hiyo. Lakini endapo utafanya kazi, unafanya biashara zako, unafanya vitu vyako au unajishughulisha na kitu chako chochote, na ukaweka jani hili katika pochi yako, utakuwa ukivutia utajiri. Na utawekaje basi? Utakuwa ukibadilisha kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo utatafuta jani tu, unaweza ukatumia jani tu moja, utalikunja vizuri na kuweka katika wallet yako, mkoba wako au pochi yako. Katika mihangaiko yako unaenda na kijani chako umekiweka hapo. Hii kiasili inavuta, ina nguvu ya kuvuta utajiri. Ni kitu ambacho nimesema siwezi kuacha kukushirikisha wewe mwanafamilia yangu. Lazima nikushirikishe kitu kama hiki na ninakufundisha kitu kama hiki, mambo ya kiasili. Kwa hiyo kama utaamini kitu ambacho nimekufundisha na vitu ambavyo nakufundisha, basi utakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo pia hata katika biashara, sehemu ambayo unafanyia biashara, ni vizuri basi hata ukakiweka hicho kijani cha ndizi. Yaani utaenda kuona mabadiliko makubwa sana, utaenda kuvutia utajiri, utaenda kuvutia pesa. Sasa narudia tena, huwezi kuvuta utajiri, huwezi kuvuta pesa bila kufanya kazi. Jamani, tufanye kazi, fanya kazi na hizo pesa au utajiri utaenda kuvuta, na haya majani yana nguvu ya asili hiyo. Pia wapendwa wangu, imani, weka imani yako, na unapoliweka hilo jani basi weza kunuia kulingana na imani yako, utaongea kulingana na imani yako, utaomba kulingana na imani yako. Unaweka hilo jani likaende kufanya kazi na sawasawa na kitu ambacho unakiomba. Kuomba kwamba wateja, kuvutia wateja ili uweze kupata pesa, ili uweze kuendelea kuvuta hizo pesa na kuvutia utajiri. Utaliweka jani lako kwenye pochi, kwenye wallet, kwenye mkoba. Na kumbuka sasa kuwa unabadilisha jamani. Unashangaa mtu mwingine anaweka, anakaa nalo hata mwezi na miezi na miezi. Hapana, ukiweka utaweka, utachagua mwenyewe, utakuwa unabadilisha labda baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, baada ya siku moja, ni wewe. Lakini sasa usikae nalo sana, kwa sababu nimeshakwambia kwamba linavuta utajiri, basi sasa ndo iwe unakaa nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekufundisha, kama utashindwa kuzipanda ndizi mahali ambapo unaishi, basi at least sasa utafute jani ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kupanda, basi watapanda hizo ndizi. Lakini kwa wale ambao wanaweza kutumia jani, wanaweza kutumia. Lakini nawashauri sana wanaume, tumieni sana ndizi, kuleni sana ndizi, ni nzuri sana kwa nguvu za asili, ni nzuri pia na nguvu za mwilini, yaani nguvu za kiume. Ndizi zina ubora huo. Kwa hiyo nawashauri sana wanaume kutumia ndizi kwa wingi. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare, na kukaribisha katika kipindi kingine. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni sana na wakaribisha katika hicho kipindi kijacho.